Nje kumetulia baridi kabisa. Allahu Akbar. Oho. Yuko wapi tena asubuhi asubuhi na ikatoka? Oha. Cha usiku. Tayari kesha toka tayari. Kenda wapi saizi? Oho. Kenda wapi mtoto wa kike saizi? Asubuhi hii. Kacha kila kitu nje.
Matokeo yake ndo haya. Na kuna siku utakuja kutapika utumbo.
Tafuta ndizi, changanya na utumbo wangu, pika mtoli alafu kula sasa.
Mimi sio chizi. Na mimi sio taira.
Mimi nipo tayari nifanye chochote, lakini kwa Monica.
Naona umejinamia kama mbuzi wa kafara. Una shida gani mwenzetu?
Lakini siku ya ukweli inapowadia,
Pambana huko, tunahangaika, tunakopa huku na huku, madeni chungu nzima. Nyumba yenyewe ndio
wanakuta nyumba isiyoendana na
Unavyojisikia naumia.
Ndio hivyo, nyumba hii hapa.
maswali yana
Hayo hayakuwa makubaliano yetu, kama kwamba kiwanja kitakuwepo hapa hapa.
siri zinaanza kufichuka.
Nauliza nyewe mmenyamaza, ina maana tushaeleweka. Kila kitu kiko sawa.
Tuhumiwa kutumia vibaya fedha za watoto wake.
Utaja kuibiwa wewe. Na mimi pia ndo umelala. Na kaupepo kabaridi.
Yaani hapo unajua wakati ndo nimelala nikawa naota kwamba niko sehemu ina maua hivi. Alafu nakuona pembeni yangu nikawa nakukumbatia.
We.
Yaani nataka nikukumbatie tu nikuweke hapa. Ndo na wewe ukanistua hapa. Alafu cha ajabu tena naamka na kuona. Unajua nashangaa sana.
Ndio hivyo.
Eh.
Tunapendana.
Ah, vipi lakini?
Safi.
Skani kwema.
Kwema.
Vipi kuhusu wewe, uko poa?
Niko poa lakini da nimetoka huko.
Mm.
Mguu mosi mguu pili nimekuja kufuata wewe na jambo.
Naamini yako kwa jambo katakuwa kazuri yako. Sasa kwa nini tusiende tukaongelee ndani? Sasa tukawapa faida wapita njia hapa.
Bwana hapa hapa. Mimi paka upepo haka sasa hivi ndani joto nini?
Ah, okay, sawa. Hebu niambie, una jambo gani yako niambie mama mtu.
Mai.
Mm.
Nimekuja na yani unajua nataka nikwambie. Ila mimi sielewi mpaka sasa hivi. Mwezi sasa unaenda wa pili. Sijaona siku zangu.
Sasa wewe kama huu mwezi wa pili siku zako hauzioni, wewe wasiwasi wako mai unatoka wapi? Siku na siku tu utaziona kama unakuzionaga, ama wewe unahisi nini? Yani si kawaida tu hiyo. Wewe una pressure gani hapo?
Usinichekeshe. Yaani ushaona gapi mwanamke ambapo keti mwanamke kila mwezi anatakiwa pia aone siku zake. Mwezi unaenda wa pili huu. Kweli? Nasema eti kwamba ndo sijui nitaziona. Nitaziona lini, wapi, saa ngapi? Kiufupi mimi nina mimba tena ya kwako.
Kumekucha. Yaani ukisikia kumekucha ndo nilijua tu mimi leo toka nimelala usingizini usiku. Niliota kabisa kuna mtu anataka aniharibie mood. Yaani niliona kabisa, afu ndo hii ngoma naiona hii. Monica, acha kuniletea mieyusho. Monica, mimi siwezi kukupatia mimba wewe. Mimi na wewe tumeishi siku hii, tumekutana siku moja na nilitumia nguvu. Wewe nilitumia nguvu muone mpaka nilitoka jasho, dakika mwisho ulikuwa hutaki. Afu eti leo unakuja katika moja na mbili yo na mimba yako wewe ndio mwenye mimba. Wewe acha kunipanga wewe. Koma wewe Monica, usilete mieyusho yako, usilete mambo meusi hapa.
Yaani kumbe wewe pia unaongea maneno yao kwangu. Kweli?
Kwa mimi nimetoka kokote, nimepita nyumba ngapi wewe mpaka nakufuata wewe? Alafu leo hii nakwambia mimi nina mimba kwamba neno kuomba. Mimi sio chizi. Na mimi sio taira. Nimetoka huko, hii mimba ya kwako na nina mimba.
Kwamba wewe ukawa chizi ujijue. Wewe kabla ya kukutana na mimi umekutana na wanaume wangapi?
Mimi naomba samahani.
Ngoja kwanza, umefanya mara ngapi?
Maana hakika mimba yako.
Usinipange bwana, hebu uache kuniletea biashara zako za kichawi.
Yaani nakuomba sababu yaani nimekufuata wewe, najua labda wewe ndio tegemeo langu mimi. Hivi yule mzee mimi ndio mwambiaje? Hivi.
Ehe. Hapo sasa ndo umekuja nilipokuwa napahitaji. Monica, baba yako mieyusho, baba yako mkorofi, hamna asiyejua kwenye hichi kijiji. Monica, maisha yangu ninayoishi hapa mimi naishi kiafsa. Japo sina kitu pangu pakavu tia mchuzi, lakini naishi maisha yangu ya raha na uhuru. Sasa wewe hiyo habari wewe kuja kuniletea na baba yako jinsi ambavyo mimi namjua, nitashindwa kuishi kwa amani hapa. Sasa mimi nakupa tahadhari, pia nakupa onyo. Monica, ikitokea baba yako umemwambia kwamba mimi una mimba yangu, nitakachokuja kukufanya hutokuja kuamini na kuhakikishia mama yangu tena, hutokuja kuamini nitakachokuja kukufanya.
Mimi napendi unanichanganya. Unanichanganya.
Na kuchanganya au sio?
Yaani unanichanganya. Mimi ndo kama mimi nielekee wapi jamani? Wewe ndio tegemeo langu, mimi najua nikija kwako. Kwa hivyo leo pia unaniambia maneno kama hayo kweli? Kweli?
Wewe sikia. Monica, acha kuniletea uchawi wa kisasa. Wenzako wanawanga usiku au wanawanga asubuhi. Sikia, mimi naingia ndani. Nikitoka nikakukuta hapa, nitakacho kufanya hutakuja kuamini na kuhakikishia tena, ningoje hapo hapo afu uone. Ona wewe hujui mambo zako wewe.
Mungu.
Nitamwambia nini baba nikifika nyumbani leo? Machozi yananikimbia kabla sijasema chochote, huku Katete anifukuza kama mzoga barabarani. Nimebebwa na huzuni mpaka roho inaniuma. Nimejuta, nimechoka, nimebaki na sauti ya chini. Kila nikijaribu kusimama, waanguka tena ndani. Baba, niambie ni nini?
Odi hapo.
Moyo wangu umechoka.
Ehe, vipi mwenzetu?
Mwanangu naumwa kama unavyoona, yani nina kichefuchefu mpaka kinanipelekea kutapika mwanangu. Siko sawa.
Katete. Hii njaa. Hii njaa mwanangu. Si unaona maji haya?
Kwa mwanangu unaita dharau au sio? Yaani umefika umekuta mimi natapika na nakuelekeza naumwa na niambia nina njaa. Kwa hiyo mwanangu unaita dharau na ugonjwa wangu ama sio?
Matapishi yenyewe si yanajieleza Katete haya hapa, umeshindwa hata kutapika chakula, umetapika maji peke yake, unaumwa nini ambacho kinakufanya wewe utapike maji?
Muki. Mimi nishawahi kula kwako. Unanilisha wewe? Unanisaidia nini wewe katika maisha yangu wewe? Sasa mimi wewe nitakuigiziaje eti kwamba mimi eti nitoke ndani nije nje eti kwa sababu nimekuona kwamba kuna kitu nataka ama unipe pesa. Wewe una maisha gani Muki wewe maskini wewe pangu pakavu tia mchuzi wewe? Wewe una nini ambacho mimi mpaka nikuigizie Muki? Hebu elewa mtu anapokuambia anaumwa, acha mambo ya kitoto rafiki yangu.
Katete, tuache masiala bwana. Sikia, wewe kilichokukuta ni kwamba ndani umekosa chakula ukasema labda nikinywa maji atanisaidia. Amekutibua tumbo umekuja kutapika. Fanya kazi.
Liangalieni ili jamaa lilivyokuwa likatili lisilokuwa na utu hata kuangalia namna gani ambavyo binadamu mwenzake atakiwa asaidiwe. Yaani wewe jamaa umenikuta mimi naumwa na kuelekeza tena unataka unipe dili nikafanye na hali hii kweli rafiki yangu?
Mimi ndo anakwambia mwanangu, tusichague kazi. Kila siku wewe umekuwa mtu wa kuangalia madili haya sifanyi, madili haya nafanya, matokeo yake ndo haya. Na kuna siku utakuja kutapika utumbo hapa. Utabaki unaning'inia.
Sasa sikia nikuelekeze. Si unazungumzia utumbo kama nitatapika utumbo. Sasa mimi nikitapika utumbo, tafuta ndizi, changanya na utumbo wangu, pika mtoli alafu kula sasa mimi ili ufurahi wewe, moyo wako uwe mweupe. Si unajisikia mimi kuumwa kwangu kwamba hamna baya na uwazi chochote. Sasa nikitapika utumbo fanya mtoli.
Hii njaa, hebu ngoja.
We, koma koma. Wewe. Koma. Muki sio kwamba naumwa hapa, usije ukafikiri mimi sikumudu. Muki mimi hivi tunapanga, japo hapa naumwa. Usinichukulie baridi baridi mwanangu.
Yaani mwanangu wewe nguvu za kupigana unazo, ila nguvu za kufanya kazi huna.
Tuheshimiane.
Ndo ninachokwambia, wewe mchaguaji wa kazi. Tunaacha masiala sasa.
Katete, jamii itakutenga. Wewe unachagua kazi, unachagua madili, unafanyaje? Kinapoelekea mwanangu tutakuja kukukosa.
Sasa Muktada, kama nachagua kazi nakula kwako. Sina kula kwa jasho langu, nakula mwenyewe ninachokipata.
Fanya kazi mwanangu, fanya kazi. Sasa mimi cha kukusaidia kitu kimoja Katete. Hapa nilikuwa namfuata Kiza. Kuna mchongo umetiki. Nikamchukue Kiza au nikuchukue wewe?
Yaani Muktada umefika umelikuta natapika. Bado nataka unipe mchongo nikafanye kazi. Kwa Muktada hujali kuuma kwangu.
Utapata hela utakula, au umetapika maji, mbona uelewi?
Sasa kama natapika maji, basi wewe ndio ninapokuambia mimi naumwa ugonjwa wa maji basi mimi naumwa Muktada, elewa. Hebu kuwa na ubinadamu na jicho la kuona.
Wewe una njaa umwi, mimi si ndo nakwambia haki ya Mungu wewe una njaa.
Bwana hebu.
Afu kazi huwezi kufanya, si ndo kuchagua kwenyewe huko.
Sasa unanilisha nakula kwako.
Acha hizo. Kuna siku utatapika utumbo huko. Mimi nakwambia wewe sio mwana, wewe sio mshikaji, unachagua kazi.
Sasa nikitapika utumbo, kachukue ndizi, changanya, pika mtoli, kula ufurahi, mbwa mkubwa wewe.
Unaona? Una njaa unaanza kula tu.
Toka zako.
Haya, utumbo umefuata wapi na ndizi? Fanya kazi mwanangu bwana.
Mtu anauma bwana.
Kazi yako.
Tena shida nyinyi madili yenu nyinyi michosho.
Wewe sio mfanyaji kazi.
Marekani zenu.
Moyo wangu umechoka. Baba, niambie nini? Furaha imenikata, nimeumia, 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 nabaki na huzuni. Nilijani penzi ni nuru, lakini lilikuwa jivu. Nilimpa kila nilichokuwa, akaniacha bila sababu.
Vipi wewe mwenzetu, naona umejinamia kambu za kafara. Una shida gani?
Mimi naomba niache.
Dada, nitatoka lakini niambie una shida gani? Leo vipi?
Wewe ukafanya mambo yako. Mimi naomba niache.
Jamani. Haya basi kaa na shida zako. Nione utafikia wapi.
Nimechoka, nimebaki na sauti ya chini. Kila nikijaribu kusimama, waanguka tena ndani. Baba, niambie nini?
We Kiza. We vipi mwanangu? Mimi nakuita kuanzia muda wote unajifanya unisikii vipi? Mbona kama hivyo kwanza? Mbona kama umechoka choka sikuelewi.
Wangu nimetoka kulala sasa hivi. Sasa hivi kwenyewe naenda kuonana na mchumba.
Mwanangu ushaanza kunichanganya tena. Sasa unaenda kuonana na mchumba mida ya kazi vipi sasa?
Nikwambie kitu. Hiyo ndio faraja yangu. Yaani siponana naye inakuwaje? Na kazi hiyo nitaifanyaje sasa?
Kiza, sikia mwanangu. Wewe mimi ndugu yangu jue. Yule dem jau, babake katili, ukikutana naye kila muda akitembea hivi hivi hivi. Kila muda ukikutana naye, alafu mwanangu yule mzee anaweza akaja kukupoteza bila silaha, akakutafuna tu tumbo, akakufyonza kila kitu. Sikia mwanangu, mchongo shati kitwani tukakimbiza.
Sawa. Mimi nipo tayari nifanye chochote, lakini kwa Monica acha nikaonana naye.
Yaani vijana huku sijui na matatizo gani. Nimetoka kwa Katete ananizingua, Kiza naona nizingua. Mwanangu mbona tunakuwa hivyo? Sikia mwanangu, mnanipa hasira. Mnanirudisha utotoni, nikipata hela nitaenda kununua ubuyu hivi. Niwalingishie si wapi?
Ni ujinga. Hizo pigo anatakiwa alete watoto wa kike. Wanunue mibuyu eti nanunua mibuyu hivi. Mtoto wa kiume anasema hivi. Utu uzima huu. Hebu jifikirie basi ndugu yangu. Kuna vitu vingine achana navyo. Eti ubuyu. Sasa ubuyu unakusaidia nini? Sasa sikiliza. Sitaki kupoteza muda. Mimi acha nikaonana na mchumba. Yako nenda mwenyewe kaifanye. Baadaye.
Kaona nikataa mwanangu, au vipi?
Blaza. Nenda kafanye. Mimi acha nikaonana na mchumba nipe faraja ile ya moyo wangu. Mimi siwezi kufanya kazi bila yeye.
Baridi. Au sio mwanangu? Kaona nikataa.
Kama kawaida.
Oa Kiza, ona nikataa. Kiza njoo nikupe ubuyu wa umbea, sio ubuyu wa kula. Kiza.
Sitaki.
Muone. Hii ndo mali kaitwa Kiza. Ni mambo yake Kiza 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 Kiza, ukishirikiana naye tu anakuletea Kiza.
Sema sasa mimi naendaje kuiba mwenyewe? Najua la kuiba mkamato wengi. Ah. Ushanikataa.
We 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 we. Haya. Iba. Si ndo kawaida yako?
Ah. Sayansi ya kilimo na mifugo inasema kwamba ili ndizi inawili haya makavu yanatakiwa yatoke eneo la tukio kwenye mzunguko wa ndizi ili ndizi izidi kukomaa na kuendelea zaidi.
Hiyo ulikuwa umetumwa ufanye hivyo. Mbona hukusafisha migomba yote ndio kusafisha wenye ndizi? Kwa hiyo usafisha kwa mgomba hauna ndizi. Yaani ndizi yangu mwenyewe nimepalilia vizuri, imemea vizuri. Umeona sasa hivi inanawiri hapo. Unataka kuiba, imekushinda. Unapanga tu hapo, lakini ukikoshaifyeka hiyo.
Sasa mzee, kwani mapolisi wote unaona wanashika bunduki?
Nisikilize vizuri bwana, hakuna sekujua hapa mtaani kama wewe mwizi. Ukipita tu kwenye mgomba mtu ni na mwenyewe hivi. Imekushinda hiyo. Hiyo ndizi ya mzee wa ghafla bwana. Hainami na mipumbavu.
Basi basi.
Ulivyokuwa umekubuhu mwizi.
Mzee wangu sikiliza, sikiliza. Mbona unapayuka? Mimi nakwambia nilikuwa na ufuta mpaka unipakazie ubaya kwa watu mzee.
Tangazio na wakati ndo cheo chako. Ukiwa bwana shamba utaambiwa bwana shamba. Ukiwa mwizi utaitwa mwizi. We mwizi.
Basi basi mwanangu.
Nitapiga kelele mtaa mzima akujue hapa.
Basi basi, naomba niende, naomba niende.
Toka, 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 toka. Toka na wewe.
Sema mzee. Hapo wewe umekomaa.
Nazijua ndizi zangu hizi. Ziko hizi. Na ole wako zichukuliwe hizi.
Mzee huko unaenda mbali sasa. Yaani waje waibe wezi wengine uje kuna mpaka wezi wengine. Yaani aje aibe mtu mwizi afu uje unambie mimi nimeiba vipi?
Shughuli yako hiyo. Unajisi, yani mwenyewe unajihukumu. Unajua kama wewe mwizi. Hapa mtaa mzima watu wanakujua kama wewe ndio mwizi hapa. Tantarira, watoto wanakujua hapa. Wewe ndio kibaka. Ukipita ndizi zenyewe zinainama hivi. Unachukua. Hii imekupa shida kwa sababu ya mzee wa ghafla tu haijainama. Lakini nyingine zote zinakusujudia hivi. Unazikata unaondoka nazo.
Sema mzee, kuna siku nitakuja nikulenge nikuangushie nazi hadi utoke mafua.
Kuna siku gani? Siku zote siku. Ole wako je, jaribu kuiba hizi. Na utaona we. Anaenda wapi sasa? Ah. Oha! We!
Hakujabadilika kitu. Mimi zamani. Baba mwenyewe hata hayupo. Odi.
Vipi kwema? Wazima? Karibuni.
Asante.
Asante.
Habari yako?
Nzuri.
Ahani, mzee wa ghafla tumemkuta?
Mzee ghafla ametoka ila hachelewi kurudi. Karibuni.
Asante.
Asante. Hai, karibuni.
Haya, asante.
Haya, mimi naenda huko basi.
Aha.
Oh. Ala.
Baba. Baba.
Ha. Ala. Kumbe kuna ugeni huko.
Wao baba.
Haya. Mara.
Shikamoo baba.
Mara. Vipi?
Safi, wazima hapa.
Nasikiliza wanangu, naona wote leo mmekuja hapa. Mmekutana na wenzenu. Wako wengine wawili huko ndani.
Tumeona.
Haya. Shaona. Vizuri. Haya, leteni zaidi ya habari.
Si baba ndo tumefika.
Asante.
Yaani kifupi kwa tulikotoka, hatujui pakula, hatujui pakulala. Tukaona aka turudi zetu kwetu.
Nyumbani mmekuja.
Maana mkimbia kwao mtumwa, tukaona turudi kwetu.
Hapo huo usemi na ukubali. Tena katika usemi ninaokubali ni huo. Mkimbia kwao mtumwa bwana. Na nyie mlikimbia kweli kweli. Siku chungu nzima mmekimbia. Mmekuja hapa najua mnajiuliza ndipo nyumbani au sipo. Pembadilika kabisa. Sasa hapa ndipo nyumbani na mmefika, karibuni. Haya, jengine lipi? Mmekuja nyumbani nishawapokea. Karibuni.
Lakini kikubwa zaidi, so tutaongea hata kwa wakati mwingine, kwa sababu sasa hivi tumetoka safari ndefu. Tunataka kidogo tuhitaji kupumzika. Tupeleke sehemu yetu tukapate paona, tupumzike na sisi kwetu, sababu najua wewe upo, tutazidi kuongea zaidi. Kufika sasa hivi nyumbani tushafika. Tunataka japo tupaone pale tulipokuwa tunapahangaikia siku zote, tulipojenga na sisi. Maana huko tulikotoka hamna liwalo. Kwa hiyo tunataka twende na sisi angalau tupate kupumzika, tupaone kwetu na sisi. Tupate kufurahi kwa kile ambacho tumekiteseka huko mjini miaka yote.
Mwanangu wewe. Eh? Pahala pa kupumzika mtu apumziki hapa bwana. Mtu apumzika kaburini bwana. Ndio pa kupumzika. Sema sehemu ya kujistiri, upate ulale, ukae.
Sawa.
Nyumba bwana mimi nimejenga nashukuru. Eh? Kwa pesa mlizonitumia nyumba hii hapa. Chuma hiki hapa. Umeona hii? Kesho kutamaliza hii.
Pesa zote tulizokuwa tukikutumia ndio umetujengea nyumba ya majiti kweli?
Kwa pesa gani ulikuwa unanitumia?
Banda lenyewe huwezi ukalinganisha sasa.
Hizo shilingi 200 300 mnazonitumia? Sio?
Haina maana hiyo, haina maana hiyo.
Sikilizeni. Mmetuma pesa ya kiwanja. Mi hapa nina shamba kubwa, sina haja ya kutafuta kiwanja bwana. Ha? Kiwanja kila pahala kipo. Nimeona wanangu, msende mkakaa mbali na mie, nyumba yangu ile pale nimeweka mbele hapa. Nikujengeni. Hii nyumba yenu bwana.
Hayo hayakuwa makubaliano yetu. Kama kwamba kiwanja kitakuwepo hapa hapa. Si tumekutumia pesa ya kiwanja ili ununue kiwanja ujenge, unakuja kutujengea nyumba ya hivi.
Kwa hiyo ulikuwa unataka kunipangia na wewe, sio? Unanipangia yani?
Huko serious sisi tulikuwa tunapambana huko, tunahangaika, tunakopa huku na huku, madeni chungu nzima. Nyumba yenyewe ndio hii.
Juzi zile pesa za mwisho zilizonitumia zile. Bati, angalia chuma hicho. Umeona chuma hicho? Kipya kabisa. Nimemaliza. Nimewaita vijana hapa, tope zile pale nishazikoroga koroga. Leo tumepita pita umando wa mvua, lakini tuko tuanze kukandika hapa sasa hivi.
Alhamdulillah. Wapi? Tumepesa pesa ya nyumba tumetuma. Ehe.
Nisikilize bwana, hakuna mtu anapumzika duniani bwana. Mimi nyumba ndio hii hapa, ndio shakwambieni nyumba ndio hii na nimeshamaliza. Nitafute vijana hapa kesho atitie tope. Muona chumba hichi? Hichi cha kwako nganya hichi. Chumba chako hichi. Hiki hapa cha Zuu. Yule kule backbench kule.
Lina cha kwako kiko backbench kule. Nyuma kule. Sawa?
Kwa baba, zile pesa zote sasa tulizokutumia umefanyia nini? Kikubwa kipi? Eh?
Ndio nimejengea mama.
Juzi tu hapa milioni 4 nimekutumia babangu. Pesa umezifanyia nini?
Ala, haya piga hesabu. Huu mti mmoja tu 250,000.
200,000.
250,000.
Hata kusikiliza hizo ngonjia.
Nisikilizeni. Nyie kama mnataka mengine tukae chini, tuyajadili, tuyazungumze, tutafute vijana kesho kama mmekuja na shilingi 200 300 ili tukandike hapa.
Eh?
Hichi kilikuwa chumba chako hichi. Hichi. Umeona hichi? Hichi chumba chako kikubwa hichi. Na hichi hapa cha huyo hapa mdogo. Na kile kule chumba kingine, vyumba vitatu hivi. Kila chumba chake.
Hadi pozi limeisha.
Mimi mwenyewe na vijana wangu naishi kule. Kwa nini bwana? Kama mnakuja na jingine tuzungumze. Kama swala la nyumba, nyumba hii hapa sijachukua. Mmenielewa? Mmenielewa? Fikirieni, mkiamua mkapata jibu, tujue tunafanyaje. Oho. Tena jibu nataka mapema. Tutakuwepo hapa, tushirikiane palipobakia.
Baba, hapa sasa tutabakia, tutakuwepo.
Safi.
Lakini hapo palipobakia unamaliza wewe.
Safi kabisa. Ah, mimi namaliza. Nitasimamia vijana, simekuja. Huu mnafikiri japo shilingi 2000 3000 hazikosi. Karibuni bwana.